Karibu Tabora, karibu Toronto.
Selina Maziku, Willy Hosea na Mwajuma Magomba ni miongoni mwa wazazi na walezi. Wanasema kukamilika kwa mradi huu utakuwa mkombozi kwao kuondokana na shida ya kutafuta pesa za kulipia usafiri kuwapeleka wanafunzi waliokuwa wakisoma mbali na kata hii.
Tunaahidi mradi huu kuutunza ili vizazi vijavyo pia na vyenyewe vinufaike.
Enzi ya nyuma tumehangaika, badala ya kutafuta pesa ya kujikimu na maisha kwenye familia, tulikuwa tunafanya kazi ya kutafuta pesa ya kujua kwamba leo mtoto ataingiaje shule ambaye iko mbali.
Mimi naipongeza serikali kwa uamuzi wa kutoa pesa au ruzuku kwa ajili ya kujenga shule mbalimbali kwa Tanzania nzima, tukiwepo na sisi watu wa Uledi.
Hassan Masuva, Azizi Maziku na Saidi Mashoka ni baadhi ya vijana wakazi wa manispaa ya Tabora. Wanakiri kunufaika na mradi huu na kumpongeza Rais na serikali yake.
Sisi kama vijana tumeweza kupata ajira kupitia mradi huu, tunaendesha maisha yetu, tunasomesha vijana wetu.
Mimi kama mimi naishukuru sana serikali kwa kuweza kutuletea mradi kama huu, kwa sababu kuna hatua ambayo umenisaidia, nimeweza kufanya maendeleo mawili matatu na nimeweza kujiendeleza kwa vitu mbalimbali.
Kwanza tumepata kipato, pili watoto wameenda shule, tatu yani na majengo haya watoto wetu watakuja kusoma vizuri tu, hakuna mbanano tena shuleni. Hongera sana mama, asante sana.
Methi Mgenyi ni mtendaji wa kata ya Mpela, anasema wamepokea jumla ya shilingi milioni 600 za ujenzi unaoendelea wa sekondari mpya katani kwake, huku mwenyekiti serikali ya kata ya Mpela John Peter na diwani wa kata Haruna Msoga wakieleza mikakati iliyopo na matazamio ya ukamilishwaji wa ujenzi huu.
Fedha iliyotengwa milioni 600 kwa ajili ya ujenzi wa sekondari mpya ya kata ya Mpela.
Mikakati yetu ya baadaye ambayo tuna plani kuianza mwezi wa 6 mwaka huu ni kuhakikisha kwamba tutaanza nguvu kazi ya kuchangishana kwa ajili ya ujenzi wa mabweni ya watoto wa kike hapa shuleni.
Matazamio yetu kwamba mradi tunakusudia kukamilisha ndani ya mwezi wa 3 katikati au mwishoni. Na nachowaomba wananchi wangu kwamba hii miradi ambayo tumejaliwa kupata kwenye kata yetu, kwanza tutengeneze sifa ya kuwa waaminifu, tutengeneze sifa ya kuwa waangalizi. Sisi wote tugeuke kuwa walinzi wa kulinda miradi yetu kwa maslahi ya walio wengi na maslahi ya watoto wetu vizazi vijavyo.
Habari njema kwa wakazi wa mkoa wa Tabora na mikoa ya jirani ya kanda ya magharibi. Sasa Supersonic Tabora Rest House na Supersonic Villa Apartment inakuletea huduma bora za malazi na chakula kupitia Super Villa Apartment yenye vyumba bora na vya kisasa vyenye huduma zote zinazokwenda na wakati. Ukiwa mahali hapa utapata huduma za watoto kupitia Super Baby maalum kwa ajili ya michezo ya watoto kama vile kubembea, kuogelea pamoja na vinywaji baridi. Unapokuwa kwenye eneo hili tunakuhakikishia usalama wako na mali zako kwa saa 24. Ukiwa nasi utasafiri kwa raha mustarehe kupitia mabasi yetu ya Supersonic Safari kila siku kwa safari ya Tabora Kahama, Kahama Tabora. Kwa mahitaji ya nyumba, vyumba pamoja na Super Bed, tupo Uzunguni manispaa ya Tabora karibu na Malolo Hospitali. Wasiliana nasi kwa simu namba 0784444344 au 0754202003 au 0622212212. Wote mnakaribishwa.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.